Naam, kuna watu wengi wanaweza kutaja amri 10 za Mungu, lakini kuna moja ambayo watu wengi au waumini wengi huivunja na bila ya wao wenyewe kuijua. Sasa leo katika video hii nitakusogezea amri kuu tatu ambazo watu wengi mara nyingi wamezichukulia ni kawaida na wameona kama vile hazina muhimu. Amri ya kwanza ambayo watu wengi huipenda kuivunja, hii inapatikana katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 20 kuanzia mstari ule wa 8, ambayo inasema, ikumbuke siku ya Bwana Mungu wako na uitakase. Watu wengi sana huichukulia hii amri kikawaida kawaida. Wanaweza wakaingiza sababu nyingi sana katika siku hii. Wanaweza wakaingiza dharura nyingi ama excuse nyingi sana ndani ya hii siku, lakini ieleweke kwamba ni amri kamili ya Mungu na ni amri ambayo ina mashiko, na endapo ukiendelea kwa namna hii unaweza ukaharibu roho. Yes. Lakini amri nyingine inasema usitamani. Kutoka 20 mstari ule wa 17 inasema usitamani. Usitamani, usitamani. Lakini watu wengi wamekuwa na dhambi ya ndani ya moyo ambayo huonekana ndogo, lakini huweza kuharibu kabisa roho yako na huweza kabisa kuruhusu mashambulizi mengine ya kiroho yakaingia endapo tu ukichukulia hii dhambi au hii amri kimazoea. Na amri ya tatu inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Ni katika kitabu kile cha Kutoka sura ile 20 kuanzia mstari ule wa 3 na wa 4. Sasa leo Mungu si sanamu peke yake kama watu wengi wanavyoweza kusema. Inawezekana kuwa ni simu yako, inawezekana kuwa ni kazi yako, au hata mitindo ya maisha katika jamii ambayo unaipitia. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unaweza kukuta mtu anaamka ile asubuhi na mapema baada ya kuanza kumshukuru Mungu, baada ya kuanza kumtukuza Mungu na kumuinua, kwa sababu wako wengi wanaoweza ndio wakawa hawajaamka asubuhi hiyo, lakini moja kwa moja mtu unamwona anaanza kupapasa simu yake iko wapi, bila hata kusema asante Mungu kwa sababu nimeamka salama. Moja kwa moja anaanza kuangalia, hey, kumbe huu ni muda kwenda kazini, nimechelewa. Kwa hiyo anakurupuka tu moja kwa moja, huyo ameshaingia kwenye majukumu yake. Kwa hiyo sasa Mungu sanamu sio mpaka liuchenge sanamu au uchonge kinyago ukaanza kukiabudu, la hasha, bali ni mtindo hata kwenye maisha yako pia unaweza ukawa ni Mungu sanamu. Mpaka kufika hapo mimi sina la ziada. Leo nimekuletea hizi amri tatu ambazo watu wengi sana huwa wanazichukulia kawaida na wanazipuuza. Ninaweza nikatumia hiyo language kwamba anajua dhambi kubwa ni uzinzi tu, anajua dhambi kubwa ni wizi, anajua ni dhambi, lakini kuna zile amri ambazo Mungu ameziachilia kwetu tusizifanye na tuwe nazo makini na tuenende nazo ili kuweza kukaa katika mfumo wa kimungu zaidi. Mpaka hapo mimi sina tena la ziada. Amani ya Bwana iwe nayo. Farisayo hapa.